And I got back with Dr. Dre with the Chronic 2001, and that did like seven. But you see what I'm saying? Like, it's moments where you can't watch the numbers.
Yes.
Because if you watch the numbers, you'll believe that, man, I fell off, man.
Yes.
You ain't fell off.
No.
It's somebody else that then came like you came. Now you got to work harder.
Yes.
When you first come, it's just you. And after you, it's 100 niggas that's just like you. Because you making people that want to be like you right now.
Sure.
That's what you got to know.
Yeah.
And you can't be mad.
Yeah, you can.
And I got back with Dr. Dre with the Chronic 2001. And that did like seven. But you see what I'm saying? Like, it's moments where you can't watch the numbers.
Yes.
Because if you watch the numbers, you'll believe that, man, I fell off, man.
Yes.
You ain't fell off.
No.
It's somebody else that then came like you came. Now you got to work harder.
Yes.
When you first come, it's just you. And after you, it's 100 niggas that's just like you. Because you making people that want to be like you right now.
Sure.
That's what you got to know.
Yeah.
And you can't be mad.
Yeah, you can.
E bana, baada ya muda mrefu sana picha zikasambaa DIAMOND Platnumz akiwa na Snoop Dogg. E bana, HARMONIZE ameweza kufanya kitu na moja kati ya kitu ambacho ameweza kukifanya, ameweza kutoa ujio na akasema kabisa kwamba anataka adondoshe remix na hajajua ataidondosha lini, lakini baada ya hayo yote ambayo yanaendelea sasa hivi, namna ambavyo tumeona kweli kwamba wanatamani sana watu wengi wafahamu mambo mengi kwanza ambayo yamemfanya DIAMOND Platnumz kukutana na legendary wa rap duniani na anaheshimika sana nchini Marekani. Tunamzungumzia Snoop Dogg. Katika mazungumzo yao, Snoop amemwambia DIAMOND kuwa kwa ukubwa wake ameweza kuinspire vijana wengi barani Afrika, na hivyo kuna wengi nyuma yake ambao wanatamani kuwa kama yeye na kumuiga anayofanya, hivyo hatakiwi kuchukia kuhusu hilo. DIAMOND na Snoop wamekutana ikiwa ni mwendelezo wa ziara ya kimuziki ya DIAMOND nchini Marekani, ambapo ameweka kambi ili kuandaa albamu yake mpya, na nimekusogezea clip ya video by the way umeweza kuona. Lakini alichoweza kukifanya HARMONIZE amekuja at the end of the day, na yeye pia akaweza kusema kabisa ya kwamba anachokitaka yeye, anatamani basi adondoshe moja kati ya remix, ambako yeye amesema the club one more time them daddy, akasema anahitaji comment 10,000 comment ambayo ata drop remix ya DJ, unaona Obza na featuring Free with Konde Boy Stay Connected, unaona. So tunasubiri tuone mambo mengi ambayo yanaweza ka happen, lakini hicho ndicho ambacho ameweza kukifanya HARMONIZE. Ameandika ujio wa ngoma yake baada ya hizo clip ambazo zilikuwa zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii zikimuonyesha DIAMOND Platnumz akiwa na Snoop Dogg, ambako hizi ni taarifa ambazo sasa hivi mkali huyo Bongo Flava DIAMOND ambaye bado yupo Marekani kutoka alipokwenda kuhudhuria BET Awards amekutana studio na legendary Snoop Dogg Los Angeles, California, ambapo DIAMOND alisaini mkataba wa ushirikiano wa lebo maarufu ya Warner Music Mei 2021 nchini South Africa. Ameandika ifuatayo baada ya kuweka picha hizi: sikiliza, jifunze kutoka kwa wafalme na utapata zaidi. Baada ya kushiriki BET Awards, Platnumz alisema atabaki Marekani kwa muda ili kuandaa albamu yake mpya. E bana, mambo yanazidi kuwa hurt, unaona. Na kiukweli tunatamani tuone vitu vingi sana kutoka kwa DIAMOND na namna ambavyo tumeona amefanya kukutana na wasanii wengi zaidi, ambapo DIAMOND Platnumz anaamini kusikiliza na kujifunza zaidi kutoka kwa wakongwe inaweza kuwa chachu ya mafanikio zaidi. Hivi karibuni amekuwa akishare pictures zinazomuonyesha ikiwa pamoja na legends, nimekueleza tia wengi wengi, yani achana na Snoop Dogg, lakini amekuwa na wengine kama kina Wiz Khalifa na wengine wengi. So DIAMOND Platnumz yuko mbioni kuachia albamu yake, albamu ambayo inatarajiwa kuhusisha majina makubwa kwenye muziki wa dunia kwenye upande wa vocals na hata production. Inaelezwa kukutana kwa DIAMOND na wakongwe hawa kuna uwezekano mkubwa ukawa ni mchakato wa kuishibisha zaidi albamu hiyo mpya. Kwa hamu kiasi gani unaisubiri albamu mpya ya DIAMOND Platnumz pamoja na HARMONIZE?